Naam, tukiwa kwenye makao makuu ya klabu ya wananchi Young Africans, na hii ni mara baada ya uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa 2022, msimu wa 2022 2023 zilizobuniwa maridadi kabisa na mwanamitindo mbunifu Sheria Ngowi, na hizi ni moja kati ya jezi ambazo zinaendelea kutikisa kwa mauzo. Ni jezi zote tatu pamoja na ya njano. Bwana, tumpate mwananchi mwingine hapo. Mwananchi akiwa naye anajipatia uzi wake maridadi kabisa, ndio ametoka kuununua sasa hivi. Tuweze kupata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau. Kiongozi, kwema?
Ah, kwema kwema kabisa.
Uko vizuri?
Vipi? Ah, kwema kwema kabisa.
Bwana, tusogee hapa meza ya machampioni, tusimame na mabingwa.
Naam naam.
Bwana, hapa kuna jezi zote tatu ambazo zimezinduliwa rasmi na timu ya wananchi Young Africans, maridadi kabisa. Bwana, jezi zimenoga eh?
Ah, kabisa.
Kwanza mimi nataka mtueleze uko njema kwanza kiongozi.
Ah, niko njema kabisa kiongozi.
Bwana, mimi nataka unieleze, kila mtu hapa ana chaguo lake kwenye jezi, lakini kwa nini wewe umechagua ya njano?
Ah, naipenda tu, iko vizuri sasa. Mwenyewe unaiona hivyo nikaa. Ya, naielewa tu, iko vizuri.
Hapo burudani kabisa.
Ah, kabisa kabisa. Nyingine zinazo, zingine na nyeusi na hii nyingine na mtu nampelekea.
Bwana, kumbe jamaa amechukua mzigo wa kutosha, hajataka kujibanabana, ulijikusanya vya kutosha Bwana, hapa kuna ya kijani
Mzigo kutosha. Ah, kabisa. Jipanga muda mrefu sana. Eh, jipanga muda mrefu sana.
Kwa utaki kesi yani, una jambo dogo bwana.
Ah, sitaki kero kabisa. Kaka, sina jambo dogo.
Lakini kwa namna ambavyo ulikuwa unatazamia msimu ulioisha, jezi ipi haswa ilikukosha?
Jezi ya kijani ilikuwa ipo vizuri. Zote zilikuwa ziko vizuri, lakini ya kijani ilikuwa ipo vizuri zaidi.
Msimu ulioisha kwa mujibu wako, pengine ulitazamia na msimu huu ulikuwa umejipanga sana sana, tumeona umechukua jezi zote, lakini ulikuwa unatazamia jezi ipi itaenda kufunika tena?
Jezi ziko vizuri zote, zote ziko vizuri, zote tatu. Ukiangalia nyeusi iko vizuri, ukiangalia ya njano, ukiangalia ya kijani pia ziko vizuri zote. Zote ziko vizuri kabisa.
Kwa wewe zote yani burudani.
Burudani kabisa. Mimi si mwananchi bwana. Eh, lazima kiwe vizuri.
Lakini kwa hapo ulivyofika kwenye kituo kikubwa hiki cha ambacho jezi zinapatikana hapa, jezi zipi umeona zikitoka sana?
Jezi inatoka sana kwa mimi na mimi navona natoka sana za njano. Sana nyingi sana za njano.
Manjano.
Watu wengi sana wanunua za njano hapo, wengi sana eh.
Bwana, hao ni wananchi, anakwambia bwana yeye hajataka kujibanabana bwana, kachukua jezi zote, ana kesi. Siku ya mwananchi utatinga ipi? Lakini
Ah, mapema ziko mwananchi tavaa, nitaangalia, nitapata nyeusi, nitaangalia.
wewe bwana, tuambie leo hii siku sio nyingi.
Nitaangalia. Sio ba nitavaa ya njano.
Njano.
Eh, yote nitavaa ya njano.
Inaonekana huu njano wewe umwambii kitu.
Ah, mimi uniambie kitu, na jezi zote za msimu ulioisha zote ninazo, za njano, ya kijani, zote ninazo. Za misimu yote ninazo, zote kali.
Naam, sasa mimi nataka kwa kijani hapa. Hii rangi ya kijani bwana ilikuwa ina mambo mengi sana bwana. Na kama unavyoweza kuona ina udambu udambwi wa kutosha. Hem, geuka kwanza, geuka kwanza. Umeona ilivyochafuka nakshi hizo. Umeona ilivyochafuka vitu tofauti tofauti. Kuna mlima Kilimanjaro, kuna Ikulu, kuna nini, mambo kadha wa kadha. Jezi ya kijani, kwa nini imekuwa ni chaguo lako la kwanza msimu huu?
Kwanza mimi kuanzia jana nilijitahidi, jana nimeingia kwa jamaa mmoja tu wa Sharobaro wa Insta Magomeni kanisani pale. Nilifanikisha kupata jezi ya njano na nyeusi. Nikaenda home kidogo, nilikuwa na kihela changu kidogo, nikasema ngoja tena nikajiangalia angalia tena kajimekimeki niangalie namna vipi. Nikakaa saa leo nikasema ngoja nije hapa makao makuu ya Yanga hapa. Ndio nikaamua kuja kumaliza kabisa, kukunja kona kabisa, kumaliza kijani yenyewe kabisa. Kwa jezi zote, uzi wote mkali kinyama.
Una kesi.
Sina kesi, zote tatu kabisa.
Udai udaiwi. Umemaliza.
Yaani amani. Yaani nimekaa na jezi mbili nikasema sintanie.
Jezi zote zipo. Haitoshi.
Lazima nifike hapa nimalize kuona kabisa. Kwa
Bana, lakini msimu huu jezi ipi hasa ambayo wewe imekukosha kweli kweli?
jezi wa msimu ulioisha huu, njano ilikuwa iko vizuri zaidi.
Njano.
Ya.
Na ulitazamia msimu huu jezi ipi itaenda kufunika tena?
Kwa mwaka huu.
Ulitazamia kabla ya kuziona jezi zenyewe, ipi ambayo ulihisi hii itaenda kufunika tena?
Kwa hizi zilizotoka sasa hivi.
Yani kwa namna ambavyo msimu ulioisha jezi ya njano kwa mujibu wako ilikuwa ya moto.
Aha.
Ukatazamia msimu huu pengine ya njano inaweza ikakimbiza tena, ama jezi ipi ulitazamia, ulitegemea makubwa kutoka kwake?
Yani kwanza kwa jezi zote zilizotoka hizi, umeona? Yani nimeziangalia zilizotoka matatu zote.
Yaani hadi bado sasa hivi sijapata jibu kwa maana wote ni ukali. Yaani hadi bado sasa hivi bado ninavyonunua hapa navaa, lakini bado sijajua inayofunika ni ipi. Zote naona ni kali, ni moto.
Zote za moto.
Ni moto.
Bwana, hizi kwa tukimnukuu afisa habari wa timu ya wananchi Young Africans Hassan Bumbuli, hizi jezi wakati wa uzinduzi zilinukuliwa kwamba ni jezi maridadi kabisa na zinafaa kwenda kuchukulia ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Unaona hizi jezi zinawafikisha kwenye nchi ya ahadi?
Nadhani yale malengo yetu nadhani yanaweza kutimia. Hata ukijaribu kuangalia tulivyosajili kwanza, hiyo sajili yenyewe hata wewe mwenyewe ukijaribu kukaa ukafikiria, nadhani tutafika mbali.
Kwa hiyo unaweza kuwa ni msimu wa bahati.
Wewe kuna mtu Yaani sio bahati, ni malengo. Malengo nadhani yatakuja kutimia, sio bahati tena. Bahati tushatoka kwenye bahati.
Malengo mnayo wananchi, lakini hizi jezi zina bahati kwamba zimekuja kwenye wakati ambao mnaenda kuitikisa Afrika.
Hata ukiangalia vitu nini hivi mapambo hivi, maana yake tunaenda kuangalia nchi nyingine zaidi ambayo imepambwa zaidi ya hivi. Ndio maana kuna magorofa.
Mimi nataka nikupe ofa moja. Mimi naomba uipe jina hii jezi. Yaani uipe nickname jezi yako unahitaji. Hii jezi ya nyumbani, si ndio? Jezi ya kijani, jezi ya nyumbani. Mimi naomba uipe nickname, yani uipe jina AKA yake. Yani ukiona jezi yako unasema bwana hii tu vitu vitu au sijui nini, hii unahitaji.
I see.
Hii shine tu.
Yani see you shining, sure. Kama hivyo ongea mdau huyu mwananchi mwenzangu, shine.
Bwana, wananchi wameibatiza jina hapa. Wanakwambia hii wameamua kuita Shine. Hii bwana tumemaliza, tunamaliza na Shine, si ndio? Mmeitaje?
Shine.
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 Imeisha. Bwana, tunahamia kwa nyeusi. Bwana, hii nyeusi ni jezi ya tatu. Ni third kit. Ni moja kati ya jezi ambazo Yanga huwa hawazivai sana, lakini ikitokea huwa wanazivaa, kwa maana ya kwamba jezi ya nyumbani ni jezi hapa ya kijani, si ndio? Jezi ya ugenini hii hapa ya njano. Kwa hiyo hii ni ikitokea leo wanasema wajidai nini, wanatia zao nyeusi, si ndio?
Ndio.
Kipi hasa ambacho kimekusukuma kuchukua uzi mweusi na si uzi mwingine?
Unajua mara nyingi jezi nyeusi waga ni jezi moja kali sana, ila mara nyingi hawapendeleagi watu kuvaa. Ndio maana unaona kwenye misimu unaweza kukuta imechezwa mechi nyingi lakini jezi nyeusi imevaliwa hata mara 4 au 5, lakini watu haifuatilii sana jezi nyeusi. Lakini jezi nyeusi ni bonge la jezi, yani jezi kali sana. Wewe mwenyewe unaona tu uzi ulivyokaa baza. Haina haja ya kupiga kelele sio ya nini. Jezi nyeusi unaiona imekaa imetulia. Unaweza kuvaa sehemu yoyote. Mara nyingi hata kama mtu atakuwa anapita barabarani akikuwa kwa mbali huwezi kujua kama ni jezi. Ukimkaribia tu ndo unaweza kujua ni jezi. Yaani kwa mtu kama anapita pale unamwambia, mwanangu mshikaji mbona kapiga t-shirt kali, kumbe sio t-shirt ni jezi. Yaani jezi ina quality kila kitu kwa sasa.
Bali mtu anaweza kaona labda hii Gucci hii vipi?
Gucci sijui nini akaelewi yani, si unajua. Kumbe uzo mwananchi. Bwana uzi umekaa sana blaza. Yaani kwa kweli Yanga hawa wazidi kutuweka kipaumbele. Yaani tunajidai tutembea kifua wazi.
Ila kipi hasa ambacho kimekukosha kwenye uzi mweusi huu?
Uzi mweusi mara nyingi nilikuwa naangalia kama jana pale walivyokuwa wanatambulisha jezi, kuna jamaa mmoja alikuwa amevaa, anaitwa modo mmoja amepiga jezi fulani anaitwa sijui nani hivi, ndio nikumbusha kidogo. Uzi jana ulikuwa umemkaa, akasema hii jezi mimi nimekuja hapa tokea jana, nimesubiria hii jezi. Jana bahati nzuri zilichelewa kufika hapa, lakini nimeamka asubuhi alfajiri tu saa 12 nilikuwa tayari niko hapa nishachukua jezi yangu safi, kwa sababu nimebidi nichukue jezi mbili. Inabidi nichukue nyeusi na hii hapa njano, ili angalau hata niwe nabadilisha. Leo nimepiga huu na picha huu, lakini mara nyingi uuze kwa kweli unanikosha. Huu ndio nitavaa mara nyingi sana.
Bwana, kwenye hii jezi nyeusi kwa hizi ni majina, kuna majina, kuna saini za wachezaji tofauti tofauti waliowahi kuhudumu ndani ya Young Africans. Mimi nataka uone kwa karibu hapa hili jina linalosomeka hapa. Hii ni Sunday Manara, baba mzazi wa msemaji El Bugatti Haji Sunday Manara. Kuna majina Mengi mengi sana. Kuna Kilambo Asumani, kuna Adolf Richard, wale magwiji wote waliowahi kuhudumu ndani ya timu ya wananchi Young Africans.
Yaani ndio maana kama nilivyokuambia, yaani wewe mtu akipita mbali huwezi kugundua chochote. Ukikaribia hivi ndio unakuja, bwana kumbe hiki kitu ndio kiko hivi.
Ukisogelea ndio unajua uuzi balaa.
Bwana uzi bwana leo hatari, si unajua?
Bwana, sasa mbunifu tunawaambiaje? Sheria Ngowi mitano tena au vipi?
Yaani kwa hili hapa lilolifanya hili, hasa kwa uzi mweusi. Yaani saluti. Saluti I say.
Mitano tena, anastahili mitano tena.
Ai mitano mingine brother, mimi nakwambia ni yaani mitano tu mingine hapo.
Fresh kabisa. Naam, sasa mimi nataka naye apate nafasi ya kutueleza kiongozi, hii unaipa jina gani? Ukiamka tu asubuhi leo unasema leo shine ipo pale, umebaki uzi mmoja, unaipa jina gani?
Hii hapa sijui nipe jina gani. Yaani mpaka natafuta ile jina ambaye pauzi wangu hapa nimepigilia, naona majina yapo mengi sana. Yaani sijui niseme hiyo jina gani.
Basi mimi hapa naomba nikutunukie. Tunaifahamu movie moja inawahusisha mastaa wenye asili ya Kiafrika ya Black Panther. Kuna kabila mule la Wakanda. Wakanda wale weusi wale wanaweka mikono alama ya X kifuani. Mimi nataka jezi hii uondoke nayo na jina la Wakanda. Bwana, hii tutaiita Wakanda kuanzia leo.
Wakanda itakuwa
Wakanda.
Imepita.
Hiyo haipingwi sheria.
imepita, haijapingwa. Yaani
Haipingwi sheria.
Kwa hiyo hapa tuna shine, hapa tuna
yenye Wakanda, Wakanda.
Wakanda forever. Bwana Nixon Bon, asante sana Bruno Kalolera.
Haipingwi hiyo
Hii ndiyo timu ya wananchi, hii ndiyo timu kubwa kusini mwa jangwa la Sahara, timu ya wananchi Young Africans. Leo ni mwendo wa kujinyakulia tu mijezi yao tayari baada ya uzinduzi wanajidai. Leo jiji zima la Dar es Salaam hususan mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo nzima, rangi ni tatu tu, nyeusi, kijani, njano. Na ninavyokuambia bwana, huko tulipopita pita huko jezi nyeusi zimekata, yani ukipasuka amna amna 70 ngapi, yani zimekata kabisa mjini huko, yani
kokote kwanza nini? Yaani huko
Hazishikiki, hazishikiki.
za moto.
Ndio maana tukaamua kuja hapa makao makuu yenyewe kabisa. Yaani huko mtaani huko 50,
Hapa mzigo wa kutoka.
yaani mimi ninavyokuambia blaza, mimi sikukwambia jana nilikosa jezi hapa kabla ilikuwa hajafika.
70 huko napasuka.
Ile asubuhi alfajiri saa 12 saa 1 napitia pale Taifa, mimi sinatokea zangu Mbagala. Pale Taifa sasa nimekuta jezi imetundikwa. Wakafika, "Wewe blaza, jezi shilingi ngapi?" Jamaa ananiambia 70,000, 70,000? Vipi tena 70,000? Akasema hapa na usinitanie. Ngoja nifike Yanga makao makuu, labda inawezekana kuna discount huko huko. Kweli wanachofanyia fair, wanatuuzia bei hiyo hiyo tu. Yaani wanatuuzia bei hiyo hiyo.
Mmelizika, mdai amdaiwi.
Tumeridhika tu daya tu, yaani unachukua hiyo hela unanunua jezi, roho inapenda. Yaani unanunua jezi kwa bei kubwa, lakini roho inakuwa unaona, yani nafsi inalizika yani.
Ndio maana watu wanachukua 3, 4, 6, 10, 500, yani hivyo kwa sababu discount iko hapa, haijawahi kutokea hapa.
Kila mtu anachukua tatu. Nzuri. Jezi.
Bwana, shukrani sana bwana, tuendelee kusaka wadau wawili watatu tuweze kuzungumza nao ni kipi hasa ambacho wamekiokota leo hii kunako makao makuu ya klabu, hususan tukiangazia mauzo ya jezi, tukapate kujua mwitikio wa wadau umekaaje. Ungana nasi Ayoma TV. Shukrani.